Naam, mtazamaji wa Kalunduka Online TV, tuko hapa nje ya uwanja wa Benjamin Mkapa na hapa anakwenda kuzungumza na mwananchi ambao yeye huyu bwana anakupa siri yake kubwa sana. Akosi mechi zozote za Yanga, lakini pia ana changamoto kubwa sana ya uonaji. Bwana, mambo ni aje ndugu yangu?
Safi kabisa.
Bwana, unaitwa nani?
Mimi naitwa Eric Yanga, aka yangu hata mtandaoni Instagram, ukiandika Eric Yanga unanipata pale.
Bwana Eric Yanga, una changamoto ya macho, lakini dele kwa Mkapa lazima tukuone.
Sema umenifananisha kidogo, mimi yule kipofu ni rafiki yangu. Mimi Eric Yanga, mimi sio yule unamfananisha yule bonge, kipofu anakuja na jamaa.
Sawa sawa. Naam, katika mchezo ambao tunakwenda kutazama hapo baadaye siku ya wananchi. Jana mmekwenda kutazama ndugu zenu watoto wa Mudi mzee wa Topola akiwaita hivyo. Kile ambacho mmekiona kwenye timu ya Simba unakizungumziaje?
Simba nimeiona, nimeiangalia profile yake nimeiona, wamecheza mpira, lakini kitu ambacho tumekata tamaa kuhusu Simba, dakika 45 za kwanza wamecheza mpira wa ovyo, yani kutokana jinsi walivyocheza tofauti na walivyotegemewa na Simba. Ndio maana hata kwenye bandaumiza, hata uwanjani washabiki wote walikaa kimya, wakakaa kimya kimya kabisa, hamna kitu ambacho kuongea kuhusu soka. Wanaona hapa tumepigwa changala macho.
Kwa nini Simba walikaa kimya jana? Disi zilikuwa zikaangwa kabisa chipsi.
Yani mpira hamna, yani shoot target hamna hata moja, yani mpira wa ovyo kipindi cha kwanza. Ukweli sawa, ile Simba Day inabidi wacheze mpira tuonekane. Mimi naongea hivi kwamba haiwezekani timu ijenge, yani timu ya Simba ndo anajenga timu alafu achukue ubingwa. Iko kitu mimi nakataa. Niko tayari kuweka hata nyumba. Simba mwaka huu kuchukua ubingwa haiwezekani.
Unaweka nyumba, mweke na shemeji kabisa, maliza.
Hata shemeji, yani mimi sina wasiwasi. Simba kuchukua ubingwa haiwezekani, wajenge timu blaza.
Ndugu yangu kwa Balala Bruno Fernandez, Debla Fernandez, uogopi?
Hiyo mimi naona kwa sababu gani?
Mukwala umuogopi?
Hiyo kawaida. Yule goli kafunga, kavizia kipa, ametoka nje ya goli, katupia nyavu kafunga. Lakini hayo magoli watu kibao wamefunga Morrison katikati ya uwanja. Ni kawaida. Mchezaji kavizia haina shida. Lakini hatujaona makeke yake yale. Yeye kamvizia kipa, hayupo kapiga na ikawa goli. Kwa hiyo
Wewe mchezaji gani amekuvutia kwenye kikosi cha Simba?
Awesu ndio ambao namjua kwamba ni mzuri, lakini wengine wote bado sijaona kutokana na timu aliyochukua sio ya kipimo rasmi ya kusema kwamba Simba wako vizuri.
Leo Yanga anacheza na nani?
Yanga anacheza na timu ambayo imechukua kombe la Kagame. Sisi hatuchukui wachezaji wa timu ile tu, tunachukua timu ambao
Mpinzani anaitwa nani? Ndio mpinzani wenu wa leo?
tuwezee jina limetoka kidogo, lakini kachukua ubingwa wa ligi.
Umeona sasa? Yaani wewe mshabiki wa Yanga afu mpinzani wako umjui.
Mimi kwa sababu sifuatilia timu ndogo ndogo hizo nini, mimi zinisumbue. Najua kabisa mimi namkanda. Niweke kichwani ya nini? Mimi naweka kichwani Yanga kutane na Kaizer Chiefs, wakutane labda kidogo na Al Ahly, wakutane na TP Mazembe, lakini hizi timu hizi Kagame Cup wamecheza wenyewe. Sasa mimi naweka kichwani za nini? Najua kabisa wote kunifunga.